Askofu wa kanisa Anglikana ya John Okude anasisitiza umuhimu wa kila Mkenya kukemea uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu suala la usagaji, ushoga na ubasha. Kiongozi huyo anasema kulingana na maandiko matakatifu, mahakama ilikwenda kinyume na utaratibu, ikizingatiwa wazi kwamba taifa tukufu la Kenya ni mcha Mungu. Kina cha taarifa na mpisha mwanahabari wetu Robert Malala.
Akiwa hivi punde kuchangia mjadala dhidi ya watu wa jinsia moja hapa nchini kupewa idhini na mahakama ya upeo kubuni vyama vyao na kuendeleza shughuli zao, Askofu John Okude wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Katakwa amesema kuwa ni kuharibu maadili katika jamii.
Mimi ni Mwanglikana mchungaji. Leo kanisa na wananchi wa Kenya tuko katika taabu na imani yetu. Ama namna gani? Hata na familia tuko kwa shida. Nataka ombi langu ni kwamba sote pamoja tuangalie sauti zetu. Na hata kama mtakuwa kuungana na mimi sauti yangu pamoja kwamba tuseme mambo haya ya homosexual and lesbianism katika jamii yetu kwa jina la Yesu Kristo na taifa hili na ipate kushindwa. But God said, naomba anafanya mwanadamu akili zake zikae kama akili zangu. Amen. Wawe kando na akili za wanyama. Leo wanyama na akili kuliko mwanadamu. Amen.
Akiongea katika eneo la Ngorom, kaunti ndogo ya Teso Kusini, kaunti ya Busia, wakati wa hafla mazishi ya mzee Agriabelu Omeri, Askofu Okude amesema kuwa ni sharti jamii kuungana na kukemea vikali uamuzi huo.
Kama mchungaji pia nimekataa kwamba mambo ya ulawi, mambo ya ushoga katika kanisa hili, katika jamii hii, jamani, imepita na wakati kwetu wengine. Sijaona kwa Wateso, nasikia watu wataenda wote huko, kizazi kitakufa, si kweli? So, mambo haya tuyakemee, tuyakatae, tuwaulize the Supreme Court. For sure the Supreme Court, you are doing a lot of injustice. This is injustice for us as a nation of Kenya.
Okude ametaja mienendo ya usagaji, ushoga na ndoa za watu wa jinsia moja kama mambo ambayo yamepitwa na wakati na huenda akapelekea kuathirika kwa kizazi cha kesho. Ametoa changamoto kwa wabunge nchini kuwajibika na kutetea hadhi ya taifa la Kenya dhidi ya uamuzi huo wa mahakama ya upeo.
So nataka waulize wabunge, endeni shikamaneni mikono, waulize the Supreme Court kwamba this is not part of us. This is not our Kenya that we want at the time we want to live in Kenya. Mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti, mambo hiyo mengine sio mambo yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Baadhi ya watawala katika wodi ya Ngorom wameelezea kuhofia ongezeko la visa vya ulawiti na ushoga katika eneo hilo, swala ambalo ni sharti likomeshwe mara moja.
Na ingine pia katika sasa narudi katika area. Mimi naomba Bishop, area hii yetu ni ya Ngoromo location. Na wao wamekuwa Ngoromo location hapa, wanajua tabia ya hapa, iko kitu inaitwa ati wanaume wanaoana na wanaume. Hiyo kitu iko Amerika ya hapa. Na sisi watu ya Ngoromo tunataka tusimame pamoja. Kabla mimi sijafutwa, waache hiyo watu wasionekana hata hapa tu hapa hapa. Tunataka ku make sure ya kwamba ule mtu mwenye amepeana hao watu nyumba atoke katika area hii ili tuone ya kwamba area yetu inakuwa vizuri. Alafu namba 2, pia kuna vijana katika area hii. Nataka chairman wa Mogola. Wewe huwezi kwenda kuoa mtoto ndugu yako. Huwezi kwenda kuoa mtoto ndugu yako hapo unapatia mimba. Niliambia assistant chief apeleke hiyo mtu Dongoso, amepeleka, lakini nasemekana ya kwamba alitoroka. Kwa hivyo tunataka kuona kwamba vitu kama hiyo haifanyiki.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa ukamilifu wa hiyo taarifa, mtazamaji, na kuelekeza.